Asante kwa ajili ya wasaa huu, nimshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Na siku ya leo tunakwenda kujifunza vitu vichache, na kitu kikubwa ambacho tunakwenda kujifunza kwa siku ya leo, ndugu mtazamaji, ni kuhusiana na sadaka. Kwa nini tusiende kanisani bila sadaka? Kwa nini tusiende kanisani bila sadaka? Sasa karibu tuweze kujifunza vitu baadhi. Kwanza tuangalie kwamba sadaka ni nini. Sadaka ni nini? Ukiangalia kwanza katika kitabu cha Malaki sura ya 3 ukianzia mstari wa 10 anasema hivi, au ukianzia wa 8 anasema, je, mwanadamu anaweza kumwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Kwa hiyo kama kuna kitu kinaitwa zaka na kuna kitu kinaitwa dhabihu, hatuwezi kuelezea zaidi kuhusu kwamba nini zaka mchangano wake na dhabihu, lakini kile tu ambacho mtu anawiwa kwanza kuweza kutoa kwa ajili ya madhabahu inaitwa sadaka au dhabihu. Sasa kwa nini tusiende kanisani bila hii dhabihu? Kwanza dhabihu ndio kitu tunachokiita sadaka. Sasa sadaka katika ibada ina mjumuiko, ibada ina mjumuiko na sadaka. Ukiangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume, ukiangalia kitabu cha Matendo ya Mitume katika habari ya Kornelio sura ya 10 anasema hivi: alikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua mcha Mungu, naye na yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kuomba Mungu daima. Kwa hiyo alikuwa akimwomba Mungu na kuwapa watu sadaka nyingi, lakini malaika anakuja kwa mtumishi huyu wa Mungu anamwambia, akaona sasa katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akamjia na kumwambia Kornelio. Akamtazama sana akaogopa, akasema kuna nini Bwana? Akamwambia sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Kwa hiyo sala za huyu mtumishi wa Mungu zilienda pamoja na sadaka kuwa ukumbusho kwa Mungu. Kwa hiyo tunapokuwa tukitoa sala zetu kwa Mungu kunaambatanika na sadaka. Hiki ni kitu cha lazima katika kila sala, lazima kuwe na sadaka. Sasa tutaanza kuulizana sasa, je, nikiwa nafanya maombi peke yangu, je, nikiwa sijaenda katika mkusanyiko nitatoa wapi hiyo sadaka? Sasa hapo ni swala ambapo bado hatujaanza kuielewa hii sadaka hasa ni nini, au nini ambacho Mungu anakilenga katika sadaka. Sasa tuanze. Ukiangalia ili twende haraka sasa na kwenye pointi kuu ambayo unahitaji tuweze kuipitia katika kitabu chetu cha Zaburi. Hapa mwandishi anatupa kitu kizuri zaidi. Sasa sikiliza, hapa ndipo pa msingi sana kuweza kupaelewa. Dhabihu anaelezea kuwa ni nini. Anasema utakuja kugundua sio tu ile mali unayoitoa, bali ni kitu cha msingi zaidi. Katika Zaburi ya 51 mstari wa 17 anasema dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. E Mungu, hautaudharau. Kwa hiyo kumbe sadaka kwa Mungu ni moyo uliopondeka. Ndipo anapokuja katika mstari wa 19 anasema ndipo utakapopendezwa na dhabihu za haki na sadaka za kuteketezwa na kafara, ndipo watakapotoa ng'ombe juu ya madhabahu yako. Kwa hiyo unakuja kugundua kumbe Mungu anachokitafuta katika zaka, Mungu anachokitafuta katika dhabihu ambayo mtu anatoa kama mali, anatafuta moyo wa huyo mtu. Ndio maana Yesu anakuja anasema kwamba hazina yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo. Kwa hiyo kinachotafutwa ni moyo wa mwanadamu. Kwa hiyo unapokuwa katika sala, ndio maana katika habari za Isaya unakuja kuona katika Isaya sura ya kwanza hapa Mungu anaonekana kukataa kabisa mambo ya ibada, kukataa sadaka ambayo watoto wake wanamtolea. Ndio maana hapa utakuja kugundua wengine wanaanza kusema Mungu amekataa ibada. No, Mungu anakataa kwa sababu wanatoa hivi vitu wakati mioyo yao iko mbali. Ndio maana katika habari za Isaya anakuja kuizungumzia pia Yesu katika Mathayo 15 mstari wa 7 anasema, enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Kwa hiyo kumbe Mungu anachotafuta ni moyo wa huyo mtu.
Tunapokwenda katika kanisa, katika kusanyiko la Mungu takatifu, tusiende bila hiyo sadaka ambayo pekee ndio moyo uliokunjuka. Kwa hiyo sasa hata kama hujalenga kwenda na haujapata kile ambacho moyo kweli umeweza, Mungu amekujalia kuweza kukipata kwa moyo, ukitoe kile ambacho kinaweza kawa ni mali, labda ni ng'ombe, ni pesa, ni nini, na akijapatikana kweli katikati ya juma kwenda kwa ajili ya kutoa katika kusanyiko, lakini kile ambacho ni moyo wako ambacho ndicho Mungu anacholenga uende nacho. Kwa hiyo wengine pia wanajaribiwa kutoenda kabisa kanisani kwa sababu hana ile sadaka ya mali. Lakini hili ni kosa kwa sababu unaacha mali na unaacha pia na moyo wako mbali tena na Mungu. Peleka moyo wako, jisalimishe kwa Mungu, ndio sadaka ambayo Mungu anaitaka hasa. Kwa hiyo kama kuna haya mengine ambayo ni ziada sasa, ng'ombe, mali na nini, hizi zinakuja baadaye, ndipo tunapoona katika Zaburi tumesihiwa kabisa. Kwa hiyo Mungu anapenda pia, ndio unakuja kugundua kama Mungu angekuwa tu anahitaji mali, basi katika kisa cha mama yule ambaye ni mjane akatoa mali kidogo, wale waliotoa nyingi Yesu angewasifia wale na asingemsifia kabisa huyu mama. Lakini Mungu anasifia wale ambao wanatoa kwa moyo na kile ambacho walichonacho, kwa sababu umeambatana na moyo wao. Kwa hiyo kumbe kitu cha msingi ni moyo hasa kuliko hizo mali ambazo zinaletwa mbele ya madhabahu. Ndio maana hapa Paulo pia katika Wakorintho wa pili sura ya 9 anasema hivi: kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala kwa lazima. Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu. Mungu aweze kuwabariki sana, nami tuweze kubarikiwa pamoja. Kwa hivi hii ndio iwe solution ya kuona kwamba sadaka ni nini na Mungu analenga nini katika sadaka. Analenga moyo wako. Acha usije ukaacha kwenda kanisani, usije ukaacha kwenda katika kusanyiko kwa sababu hauna sadaka za mali. Lakini kama unazo na ni kweli moyo wako unajua kabisa na mbele za Mungu kwamba amekupatia katikati ya juma kwa ajili ya kwenda kumtolea fungu lake, basi nenda mtolee. Lakini kama hujapata kabisa kiukweli mbele zake, maana yeye afichiki katika siri, basi nenda na moyo wako mkamilifu na mkunjufu, maana ndio sadaka ipendayo. Mungu akubariki sana. Karibuni tena katika somo lingine. Amen.